Aha. Huu ndio malaya wako eh? Unajifanya kazi, si ndio? Hey. Na nilijua tu. Na ndio maana nikakusurprise ili je nione huo ushenzi wako.
I'm sorry, who are you?
Kelele na wewe. Mimi kwanza siongei na wewe. Sawa eh? Unaniongesha hicho Kiingereza umenipeleka shule. Muone kwanza. Sura mbaya imekuparama kama miogo ya Pemba. Yaani hivi na wewe, wewe mwanaume. Yaani umekosa wanawake wote kwenye hili jiji. Unaenda kuchukua hichi kijana mke hichi chenye shepu ya kaskazini na sura ya kusini. Tena unisikilize vizuri. Waambie hao wanawake zako wote walioko kwenye hili jiji, Mama Ashura nimerudi.
Mke wangu unaharibu kila kitu.
Naharibu nini?
Huyu sio mwanamke wangu.
Mwanaume mwenzako.
Huyu ni bosi wangu, amerudi kutoka Sweden juzi tu.
Eh? Kumbe boss. No. Shikamoo boss. Boss, shikamoo. Ha. Kwa mwondoko ule. Kazi una. Yaani hapa tukauze tu karanga. Yaani wewe jiandae kauze karanga. Niache mimi kwanza nishushie. Ha!
Samahani mama, naomba ufunge mlango kwa taratibu.
Sasa unanuna nini? Ndio. Kwa hiyo hapo yaani umejinunisha. Unataka mimi nikuombe msamaha. Wewe twende tu. Kauze karanga basi maisha mengine yaendelee.
Mke wangu, ulichofanya sio kizuri. Umekuja na vurugu zako, ona sasa nimeshafukuzwa kazi. Nimenyang'anya kila kitu. Mimi mtu kweli ya kuomba lift?
Kwa vile ile nakujua Salman ndo nimekupa lift, ile nisingekupa.
Huyu naye. Hebu washa gari tuondoke kwa usitunyanyase na kilifti chako. Kwa hiyo sasa kama umetupa lifti ndio unataka kututangazia? Basi haya, weka maspika hapo, weka na hiyo sauti yako hapo, hiyo inatoka huko nje, sema lift lift. Tuone utafaidika nini?
Wewe mwanamke unasemaje?
Lione. Kwani hujanisikia nasemaje hiyo vipi? Hujanisikia au? Usitunyanyase na kigaru chako bwana we. Eh?
Ah, shukeni, shukeni, shukeni. Kama wewe gari za msaada, tokeni.
Ha, eti anatushusha. Tunashuka babu we. Tunyanyase mwanangu mwaya shuka.
Haya.
Twende, mimi nina 600 hapa. Tuweze tukapanda nao tunyanyase. Tunashuka.
Daladala ni bora zaidi.
Toka hapa.
Haya.
Eh?
Haya, kwaheri.
Nenda. Kwenda huko, kwenda. Ulione kwanza. Kigari mkweche hiyo safi sisi. Twende tukapande daladala.
Karibu mke wangu.
Nilijua tu.
Unajua nini?
Haiwezekani kabisa. Hii nyumba iwe safi kiasi hichi. Wewe umeleta mwanamke humu ndani.
Sina mwanamke zaidi ya wewe.
Huna lolote. Wewe usafi umeuanza lini? Eh? Nyumba safi namna hii. Yaani kitu ambacho kiwezekani kabisa. Ushaleta wanawake zako humu ndani wamekuja wamefanya usafi. Nyumba safi. Yaani haiwezekani kabisa. Ha! Ha! Wa! Shit kabisa. Tulia hapo. Kumbe na leo nimekukamata mwizi wangu. Ha! Yaani wewe unajifanya msafi humu ndani, nyumba inakuwa safi kama malaika, unajiona wewe malaika sana, unajua kusafisha humu ndani.
Mke wangu, huyu sio mwanamke wangu, huyu ni mfanyakazi wa ndani, ndio anafanya usafi humu ndani.
Nini?
Una miaka mingapi?
17.
Bahati yako.
Pole mdogo wangu. Huyu ni mke wangu, alienda kwao, watarudi leo. Utamzoea hivyo hivyo pole pole.
Asante kaka. Pole na wewe, naona balaa limeanza.
Kweli kabisa.
Wow, kumekucha.
Mke wangu, naomba kuuliza swali.
Maswali gani hayo saa hizi usiku bwana? Mimi na usingizi nimechoka.
Wewe tangia umeondoka hapa ni miaka mingapi?
Miwili vipi kwani?
Very good. Sasa hiyo mimba inakuwaje?
Mimba inakuwaje vipi kwani? Eh? Yaani unaniamsha usingizini kuniuliza maswali hayo ya ajabu ajabu.
Bila shaka hiyo mimba sio ya kwangu.
Unasemaje? Kwa hiyo mimba mimi ni ya nani?
Acha kunichezea akili.
Haki ya Mungu. Kweli wanaume hamna shukurani. Yaani mimi nahangaika na limimba lako, litumbo liko mbele, sura imenipalama hapa. Baadaye ushukuru, wewe ndo kwanza unanisimanga na mimba yako.
Ndiyo, hiyo sio mimba yangu hiyo.
Wa! Tena usinichezee kabisa ukaamsha mashetani yangu saa hizi usiku. Yaani hata wewe unionee huruma. Mimi mwenyewe nimekaa hapa najiuliza, mimba ina miaka 2. Mimba gani hii jamani? Mtoto gani anataka kutoka huyu? Maana nikilala silali usingizi nikatulia. Miteke miteke, sielewi unazaa mamba unazaa chatu. Baadaye unaonea huruma ndo kwanza unanisimanga.
Haiwezekani. Mimba hiyo haiwezi ikakaa miaka 2.
Mimi mwenyewe nimejiuliza hivyo hivyo, mimba gani miaka 2? Yaani kanibidi mpaka niende kwa waganga, nizunguke we kwa waganga na wagaguzi. Ndo nikapata mganga mmoja hivi, kaniambia wewe hii mimba itakutesa sana. Nenda huko kwa mume wako ndo utajifungua, bila hivyo utakaa nayo hata zaidi ya miaka 7. Ndio maana unaona nimekuja hapa. Sasa unasikitika nini? Ha? Kwa hiyo unabisha.
Sibishi. Naona tu maajabu.
इसे सलमान क्या हुआ था?
पता नहीं क्या हुआ यार।
तो फिर वो क्यों वापिस आई?
वो कब गई कहाँ गई क्या मालूम।
तो फिर उसको तू छोड़ क्यों नहीं देता?
मैं नहीं छोड़ सकता, सब मेरी प्रॉपर्टी उसके नाम पर है।
ऐसे तू पागल है क्या?
यार वो पहले से नहीं थी, बहुत अच्छी थी। याद है वो टाइम आती, तुम लोग आते थे घर पर।
वो पेट से?
अरे यार वो बोलती है मेरा बच्चा है।
तो तेरा दिमाग ठीक है?
पता नहीं मैं क्या करूं, मेरे को खुद को नहीं मालूम। ऐसे vipi, mbona unafungua geti? Aise bro, kuna issue nafikiri imetokea hapa. Mimi naona bora wewe uondoke, tutaonana.
Haya.
Thanks. Hali yako mke wangu?
Salama vipi? Mbona hema hivyo kaa punda, umetoka wapi?
Mke wangu, mbona Nadia akafungua geti? Mlinzi uko wapi?
Nimemfukuza.
Unasemaje?
Sasa unasemaje hiyo vipi? Tunaulizana maswali mara mbili mbili kama matangazo ya vifo, ina maana nirudie tena ili uweze kunisikia vizuri. Nimemfukuza.
Kakukosea nini?
Aha, swali zuri sana umeuliza. Nimemuuliza maswali yangu haya matatu ya msingi na hajanijibu vile ninavyotaka.
Maswali gani hayo?
Vile nilivyomuuliza yeye, nataka nikuulize wewe alafu unijibu. Huyu mlinzi ana miaka mingapi hapa anafanya kazi?
Ana miaka 3 hapa.
Unamlipa bei gani kwa mwezi?
500,000.
Sawa sawa. Sasa tangia ameanza kufanya kazi miaka 3, 500,000 Mara miaka 3 ni shilingi ngapi?
Lakini hiyo sio sababu ya kumfukuza kazini.
Si sawa sawa, sijamfukuza kwa sababu hiyo. Sababu leo nifanya mimi nikamfukuza. Mlinzi gani analinda miaka 3 kwa mwezi tunamlipa 500,000? Humu ndani hakuja kuibiwa hata kijiko. Eh? Hata kijiko miaka 3 yote. Unamlipa tu mlinzi miela na miela na sasa si hasara juu ya hasara.
Kwani hapo tatizo liko wapi?
Tatizo wewe ulioni. Tatizo baba ulioni. Humu ndani hakuibiwi kitu. Sasa analinda nini? Akwende zake huko. Kwanza tunakaa tunajadili mambo ya mlinzi, tunaacha kujadili mambo yetu. Nenda kajiandae, nataka tutoke.
Wewe umeshachanganyikiwa. Wewe ndio utalinda sasa hapa.
Utalinda wewe. Ndio ukajiandae.
We, hivi unanijua vizuri mimi? Haya, fanya haraka uondoke. Amwekea bastora aondoke. Ghafla tukamgeuka.
Mke wangu, kwa nini twende tukaone hii movie Mlimani City?
Wewe na umeanza mambo yako. Mlimani City kupata nini sasa? Kwa mimi nilivyokuleta huku uswazi kwetu uangalie movie, na maana wewe huoni vibe la watu wote, ili unaangalia movie una relax kabisa hapo. Sinema hiyo unaisikiliza kabisa, imetafsiriwa vizuri kabisa. Acha mambo yako hayo na wewe. Hiyo vipi unazingua? Hebu kula kwanza ice cream.
Asante.
Ah, unasemaje?
Nimeshiba.
Kula ice cream. Kula.
Wewe. Wewe sogea pembeni, sogea pembeni huko. Wewe. Awe kamgeuka. Wewe wewe wewe. Anamburuza namna ile maskini.
Ah, katisha huyo.
Leo bwana.
Pole.
Hujui. Eh? Pua yenyewe imekuparama kama mfereji. Hata sikuelewi. Eh? Mimi na katika na moto kuonyesha wivu wewe kitu gani? Eh?
Katika sijui. Anajua mume wangu katika anajua au sijui.
Kwenda bana wewe. Lione kwanza lili.
Wewe shemeji imekuwaje?
Wewe
Hebu ngoja kwanza. Shemeji imekuwaje umekuja kwangu ntia fujo namna hii?
Shemeji yangu hata simfahamu ikatokea wapi, simjui kwanza.
Umfahamu huyu?
Simjui mimi akatokea wapi.
Hebu
Haiwezekani atoke alikotoka aje kufanya fujo hapa, kama na wewe usingekuja na kigoma chako. Huyu alijoja kama kuna shughuli.
Shoga yangu. Mimi simjui huyu.
Ngoja kwanza, ngoja. Sasa shughuli yenyewe si ndio hii? Na mimi si ndio nimekuja.
wewe kwani unajua hii shughuli gani?
Si nimekuja kumchamba huyu hapo.
Wewe si tumekuja kufagia uwanja hapa.
Wewe mambo kuna mna kuja kuchambwa hapa?
Ndio.
Sisi tuna shughuli yetu ya kufagia uwanja. Kuchambwa anachambwa nani hapa?
Hapa nani hapa? Wewe utalibia shughuli dada.
Yaani wewe, yaani nyie wote mmejikusanya na usistadu wenu wote. Uswahili, ngoja kwanza wewe.
Usivamie shughuli za watu.
Ngoja kwanza kabla sijavamia ile shughuli ndio nishaivamia sasa ndo nakueleza hivi. Hivi wewe na akili zako zote. Yaani wale vigoma wale unawaona wanapiga vigoma vizuri. Tulieni kwanza mimi niwaambie vitu vya msingi. Yaani mna makelele bana.
Utakuja kuzalia
Wewe dada, hebu
Tusikilizane.
uswahilini bure.
Tusikilizane kwanza.
Dada, siku zako za leba hazijafika.
Tusikilizane niwaambieni kitu.
Siku zako za leba hazijafika dada, usituharibie shughuli, sawa?
Ngoja kwanza.
ngoja kwanza.
Tena.
Ngoja subiri nisikilize na mimi. Inawezekana hii ndio staili yake ya uchungu. Siku hizi maana staili za uchungu zinakuwa mpya unajua. Tuna shughuli tu hapa. Hatuja kumchamba mtu sisi.
Ila kiukweli ngoja basi kaka nikuulize. Kiustaarabu tu. Hivi unaweza siku hizi Uswahilini mimi ninavyojua kikodi ngoma ndo kumchamba mtu.
Ustaarabu.
Sasa nyinyi mnakuja
Ai.
Hapana, hapana, sio kumchamba mtu.
Uko Swahilini kwenu nyie.
Uswahilini kwenu dada, mnapenda shali dada.
Basi haya piga kigoma tufagie uwanja.
Fagia uwanja bwana.
Ufage watu
Mke wangu, sinatosha hiyo?
Umekalia uvivu tu. Kwa hiyo unaona hapo inatosha. Kwanza sogea huko. Toka. Simama pale unipepee ukiwa umesimama. Unanipepea kivivu vivu unajiona kama umenipepea kweli kweli. Nipepee vizuri ukiwa umesimama hapo.
Sasa mke wangu, si tungetumia sio?
Eh. Unaona sasa hivi mimi nishakuwa kipofu. Ina maana kwamba hiyo AC hapo mimi siioni na remote hii hapa nimeshindwa kuwasha hapa. Kwamba mimi sijielewi, sina akili.
Kwani tatizo iko wapi?
Ah. Kwa hiyo wewe shida uijui. Uioni shida hapa eh? Huyu ndo anataka wewe upepo na hataki hiyo AC. Sasa nipepee mpaka nitakapokuambia basi ndo ustop. Usiniletee mapako ya ajabu hapa. Hebu ngoja kwanza. Kaniletee maji. Fanya haraka, acha kutembea kizembezembe lione. Si likanjubaila wapi ili? Shika. Kwa nini umeniwekea maji kwenye glasi?
Kwa hiyo nikaweke kwenye nini?
Haiko kwenye sufuria. Aha, hapo sasa. Hapo sawa sasa.
Vipi tena?
Kwa nini unaniletea maji ya baridi? Eh? Kwa hiyo umeamua kunikomoa sasa, unataka kuua hichi kiumbe kilichoko tumboni ndio uridhika na nafsi yako. Si ndio? Ah, nitokee hapa. Tena naomba kanitafutie mchuzi wa pweza.
Saizi nitatoa wapi mchuzi wa pweza?
Utajua mwenyewe, tusianze kubishana. Nataka mchuzi wa pweza ili nije nijue kabisa natakiwa niunywe mchuzi wa pweza wa moto ili niweze kuamsha huo ubongo ulopooza na maji yako ya baridi. Fanya haraka.
Asri Queen.
Mambo.
Poa.
Dasa
Jamani kufanyaje kwani nini? Eh? Asubutu we.
Dasomoe na habari nzito.
Salimia kwanza. Nyi watoto wa Dar es Salaam adabu mpoje? Hamna adabu.
Dasomoe heshima yako. Wewe usipendi kwa mkiwa wewe.
Ah, najua nilikuwa na vipasongo vyangu sitaki mnisalimie salimie tishi kama chikamumu nataka kuwanyima nini kwa shida gani? Haya twende. Nini?
Jana huko kwenye kigoma chetu kile ambacho wewe ukuja umefungiwa huko, si ndo na vijana wako kama kawaida.
Nilikuwa nakula ra.
Shoga yako kavamia.
Wewe mimi sina shoga ndani hapa wote wanitaki, mimi si mbea sana.
Shoga yako jamani kijumbe.
Nani Mama Ashura?
Mama Ashura huyo huyo.
We, baada ya miaka miwili ndo ameitimba tena mtaani. Baki tankuta kitu.
Dada unanitoa maneno mdomoni mie.
Nini twende?
Tena usimuite Mashula. Sasa hivi tumuite Mama Ashura Muhindi, yani choli choli. Dada kanenepa huyo tembo, sio tembo, tumbo liko hapa.
Sio kweli.
Ana mimba kubwa dada.
Watu washafanya yao.
Kigoma kama unavyojua dada, tunakianza mtaani huko tunakimbia. Dada sijamjua.
Najua. We.
Sijamjua na alikuwa hapa kabisa na sijamjua dada alivyonenepa. Yaani yuko kama tembo hivi dada, hana mimba kubwa hiyo.
We!
Hata leo anajifungua.
Antanzalisha mimi mpumbavu ni? Yaani ananzalisha mwenyewe. Hata leba fiki.
Unatakiwa ujue kwanza kajifungua ni choo, anaweza kaa chotara dada. Dada ana danga la Kihindi.
Mama, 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 Mama Ashura na mambo.
Ukiingia tu mtandaoni hivi ni Mama Ashura kaja na Muhindi. Mtandaoni hujaingia.
Ah, simu yangu nimeonga.
Hivyo ukome kuonga na wewe naye shambani wenyewe hapo.
Ah, wewe.
Ukome kuonga.
Ah, sikiliza. Ni sikome nini? Leo natupa na sisi moja moja lazima tuwaonge.
Basi tembea tena kakaangu Abduli naye umuonge.
Ah, wapi? Sina haja naye. Sasa sikiliza, Wahindi wale wapo. Mimi yote unaniambia ametembea na Muhindi, watu wametembea na maembe za Muhindi. Mimi nachotaka hela zetu. Yaani nikimpata namfinya na nzalisha mimi, afu sijali chochote.
Na mimi ndio maana nikasema nimfuate kwanza Dasomoe.
Wewe mimi nitampiga mimi yule. Hata nitapata Mama Ashura nitamvunja.
Hapo ndo ninapopata. Yaani hapo umenigusa.
Hey! Mama Ashura jamani ba, amenishika nywele za utosini Mama Ashura.
Umenigusa yani.
We, yaani nitamvunja Mama Ashura, unajua nini?
We Dasomoe.
Wewe kidole chako sina.
Dada ana mimba yule.
Ah, wewe mimba ndo nini?
Mimi Slay Queen nimetoka zangu huko najua kali kukuletea umbea sitaki ufungu.
Afu wewe kuchagua nani? Wewe kuchagua nani? Tumenyata tu sitaki.
Mtando unaelewa habari yao.
Naona siku kuwepo. Mtu umenyata Slay Queen, bora ungenichagua mimi na nafuu. Wewe Slay Queen gani bwana? Sasa sikiliza. Atembe na Muhindi watu.
Umenichamba, umenichamba.
Ah, sikiliza. Atembe na Muhindi watu mtembea na maembe. Mimi sijali wala nishtui. Kubwa hili hela zetu. Twende kwa mashoga zetu wote tukawaambie. Umesikia?
Ah, hebu tuachane na mambo ya kunyata. Naomba twende.
Ah, lazima tupange mbinu mbadala. Mbinu hii tupange na mashoga. Umeona? Kama vipi twende. Twende. Mpumbavu ni.
Mlango Dasomoe, mlango.
Ah, wewe wacha hivyo hivyo.
Hata ukinikata jicho. Wewe nuna unavununa lakini kufua utafua.
Lakini kwa nini uko hivyo?
Nipoje? Kwa hiyo unataka kujisaulisha kwamba wewe ni Muhindi mahaba kuchikuchiotahe ndio mambo yenu. Maana una tofauti gani na Muhindi, sijui Mwarabu, mzungu? Si ndio mambo yenu hayo, kuwafulia wake zenu, kuwapikia, kudeki, kufanya kazi zote. Sasa unataka kujisaulisha leo unajifanya kama vile wewe ni mwanaume wa Kiafrika, likatili ulisojua mahaba. Tena na hivyo sasa hivi kazi huna wewe mwanaume. Utanipa sababu gani na kufanya hizi kazi usizifanye? Kwa hiyo wewe sasa hivi utapika, utafua, utadeki, ikibidi utaniogesha.
Mke wangu, kwani nini nimekutokea huko? Yaani umebadilika sana. Zamani haukuwepo hivyo. Wewe ulikuwa mtu mzuri, mstaarabu, mpaka tabia zako mimi nilikuwa nazipenda. Lakini tangu umerudi umebadilika, yani haueleweki kabisa wewe.
Nilishasema zamani. Enzi hizo nilikuwa mdogo, sijielewi wala sina akili yote cha kutambua kwamba hili zuri hili baya. Sasa hivi mimi ni mtu mzima. Bado unataka unipelekeshe vile unavyotaka wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hivi utaenda vile ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe.
Hujui tu.
Sijui nini.
Wewe ulipoondoka, mimi nilikuwa naenda kuoa mwanamke mwingine. Naye shida zote matatizo nisingeyapata kabisa mimi.
Kuoa mke mwingine. Ungeoa uone. Alafu kishaoa mwanamke mwingine mimi nafanyaje humu ndani?
Wewe ungekuja hapa ungekuwa mke wangu wa pili.
Hapo kwenye mke wa pili. Mimi niwe mke wa pili. Baba, naona mimi sasa unanifanisha na hao dada za Diamond wanaolewa wake za pili. Mimi siwezi kuolewa mke wa pili. Upo baba? Yaani humu ndani aingie mwanamke mwingine. Subutu yake. Wewe unanijua vizuri, unanisikia. Naona unaniangalia kwa bashasha wewe. Ti mke wa pili.
Nani?
Sijui mimi.
Kana koroma.
Hello?
मेरे भाई कैसा है तू?
हाँ भाई, कैसे हो?
क्या हुआ मेरे भाई?
अरे यार, मेरा जीना हराम हो गया इधर जब से औरत आई है ना,
ये तुझे मार देगी मेरे भाई।
सचमुच मार डालेगी। सुबह से मैं कपड़े धो रहा हूँ इधर।
तू ऐसा कर, तू सब कुछ छोड़, तू इधर आजा, पार्टी है, मैं अपनी गर्लफ्रेंड के साथ पार्टी में हूँ, तू इधर आजा फटाफट से।
किधर है?
अरे वो अपने दोस्त का पब नहीं है, इधर ही आजा, बहुत सारी लड़कियां हैं, तेरे लिए भी कोई ना कोई ढूंढूंगा।
अच्छा थे तो देखता हूँ, मैं कुछ जुगाड़ करता हूँ, मैं आ रहा हूँ उधर।
आजा आजा।
हाँ, thank you, bye. Mke wangu, itabidi mimi niondoke.
Uende wapi saa hizi na hujamaliza kufua?
Nitakuja kumalizia hizi. Kuna tatizo imetokea, kuna kikao tumeweka kuhusu sisi. Unajua kuna
Kikao mmeweka, wewe umeweka kikao saa ngapi?
mimi sijaweka hiyo simu iliyoingia, kuna shida imetokea. Sasa kuna watu wa familia wameitwa, na mimi katika familia yetu mimi naenda kurepresent pale.
Tunaenda wote.
Mke wangu, kwenye simu yenyewe haukuelewa walichokuwa wanaongea, na pale wote ni Wahindi. Isije kaonekana tunakuteta ikaleta ugomvi.
Nenda. Maana nyinyi na hiyo lugha yenu kama mnakoroga uji. Mna hata utakachoeleweka hapo, wewe nenda. Ila hiyo sio sababu ya kusema kwamba unaenda ili zoezi hapa hakuna wa kulifanya. Ukirudi utakutana na zoezi lako na hizo nguo zimeanza kuzifua. Umpati huyo, umpati huyo, utasota sana, umpati huyo. Nani huyo?
Shoga za siku.
Nani?
Mimi Pili, umenisahau?
Ah, Pili jamani, shogangu mambo.
Poa, ndo nini kurudi kimya bila hata kututaarifu wenye mji wetu?
Shoga yangu, sio kwamba nimerudi kimya kimya, nilikuja huko yani nimetaka tena kuja mpaka nyumbani kwenu. Lakini kaa sina namba yako shoga yangu, tena bora ulivyonipigia.
Haya, tuachane na hayo. Vipi mwendo wako bado unaendelea naye?
Nimwachie nani? Na wewe ndo kaa pochi yangu.
Sasa mbona namuona hapa anakula bata na mademu wamemzunguka? Au ndo wewe upo hapa labda nimekusahau.
Unasemaje?
Namuona shemeji hapa pabu yupo na mademu wa Kihindi, wa Kibongo wamemzunguka, unaambiwa wanakunywa mapombe bala.
We muongo.
Mimi nishawahi kukudanganya? Tena kale kademu kake ka zamani kanajishaua hatari.
Haiwezekani kabisa. Huyu mwanaume ni mshenzi kabisa yani. Tena ameniaga hapa kabisa, ananiambia anaenda zake kwenye kikao muhimu cha dharura cha nyumbani, afu kumbe yuko huko.
He, ndo ushapigwa changala macho bibi.
Haiwezekani. Umesema mko wapi?
Hapa kwenye ile pub ya Makuti.
Nakuja.